Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa David Malisa, meneja masoko wa Tanzania. Kubwa ambalo limetuleta leo hii hapa asubuhi ni kuweza kutambulisha wale washindi wetu wa promotion ambao tumeshirikiana na ndugu zetu Nyumba ya Mabingwa M-bet, ambayo inaosema cheza na M-bet, shinda na StarTimes. Ikumbuke kwamba sisi kama StarTimes, mabingwa wa kidigitali wa Tanzania, tumekuwa tukirusha ligi tofauti ambazo ni ligi kubwa duniani, ikiwa mojawapo Bundesliga ni ligi ya kwanza kurejea ikiwa tunarusha sisi live. Vile vile ikumbuke kwamba tuna ligi kama ya Coppa Italia ambayo imeshaisha, lakini vile vile tuna FA Cup ambayo wiki hii kwa wale wapenzi wa michezo wanajua kabisa weekend hii kuna mechi za nusu fainali ambazo zitaruka live kupitia channel zetu za michezo, ambao tarehe 18 kuna mechi kati ya Arsenal na Man City ambayo itaruka saa 3 na dakika 45 usiku. Kwa hiyo huu ndio wakati sasa wa kuweza kubet na M-bet. Na vile vile tarehe 19 wakati ukitazama mechi ya Manchester United vs Chelsea ambayo itaruka saa 2 kamili usiku kupitia StarTimes World Football, usisahau kubet na M-bet ambayo ni simple tu wenyewe wanavyokuambia. Kwa hiyo mabingwa wa kidigitali Tanzania tumeungana na ndugu zetu wa M-bet kwa ajili ya kwamba kuweza kuwapa vitu vingi wapenzi wa michezo, si tu burudani, lakini vile vile kufurahia bidhaa zetu ambayo ni kama zawadi zitatolewa, ikiwa ni TV ya nchi ya 43 ambayo ni smart, decoder ya dish full set pamoja na ving'amuzi vya antena na vingine vingi tu kutoka M-bet. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba huu ndio wakati mzuri wa kuendelea kuangalia michezo mbalimbali kupitia StarTimes. Ukiwa wewe kama ni mwanafamilia wa StarTimes, unachotakiwa kufanya ni simple pia upande wetu ni kulipia kifurushi cha Uhuru kwa mwezi kama mtumiaji wa antena shilingi 20,000, lakini kama mtumiaji wa dish kulipia kifurushi cha smart kwa shilingi 21,000. Nimalizie na kusema kwamba ni simple tu, uendelea kubet sawa na M-bet na pamoja ukishinda na StarTimes. Asante sana.
Alright. Mi naitwa Allen Mushi, ni meneja masoko kutoka M-bet. Kama David alivyosema, sisi kuungana na StarTimes, kikubwa kwanza, kwa nini tumechagua StarTimes? Kwa sababu wao ndo mabingwa kwenye ulimwengu wa kidijitali Tanzania. Wao ndo walikuwa wa kwanza na bado wanaendelea kuwa na wateja wengi zaidi. Na sisi kampeni hii ya Cheza na M-bet ushinde na StarTimes imekuja wakati mwafaka kabisa ambapo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuangalia mipira, wanatamani ile burudani ya mpira waweze kuiangalia kwenye TV zao, lakini kwa sababu ya corona ikawa kwamba ni ngumu. Lakini StarTimes pamoja na Bundesliga wao ndo walikuwa wa kwanza kabisa kurejesha michezo kwenye TV ama kwenye runinga za watu majumbani mwao, na sisi tukaona ni nafasi nzuri sana kwetu sisi kuweza kuungana nao, kuweza kuwapa kitu cha ziada watazamaji wa StarTimes, lakini pia kitu cha ziada wale watu wote ambao wanabet na M-bet. Ni faraja kubwa sana leo hii tukiwa hapa, kuna washindi ambao tunaenda kuwapa zawadi zao ambazo wameshinda kwa sababu walibet na M-bet, na pia niwape rai na watu wengine ambao wako majumbani sasa hivi kwamba kucheza na M-bet ni simple tu. Piga nyota 149 nyota 19 alama ya reli, ama tembelea website yetu ambayo ni www.m-bet.co.tz. Ukishajisajili pale, kucheza ni kwa shilingi 300 peke yake. Unaweza pia na wewe ukawa ni mmoja wa washindi ambao wanaweza kupata zawadi hizi kutoka StarTimes pamoja na M-bet. Kingine nipende kuambia Watanzania na wengine wote ambao wanaangalia, watakuwa wanasikiliza habari hii ni kwamba mipira sasa hivi imerudi kwa kishindo sana. Tuna mechi almost kila siku, tofauti na zamani ilivyokuwa kwamba mechi ni Jumamosi na Jumapili, lakini sasa hivi Jumatano kama leo kuna mechi, kesho kuna mechi, na kama David alivyosema kuhusiana na kombe la FA, kuna mechi hizo kati ya Chelsea pamoja na Man United, Arsenal pamoja na Man City, na pia mwezi wa 8 Europa League ambayo inaonyeshwa na StarTimes pekee itakuwa inarindima, na M-bet tutakuwa pia na nafasi nyingine kubwa sana ya kwa Watanzania kuweza kujishindia zawadi tofauti tofauti na pia kuweza kujishindia pesa taslim, kwa sababu akiwa na bet lazima watashinda na M-bet. Ni simple tu. Asanteni. Ama kama kuna maswali? Na.
Mimi naitwa Simon kutoka Tanzania.
Yes, sir.
Tumeona kwamba kuna tofauti za kampuni kwenye kubatisha. Tumeona mmeingia partnership na M. Hii ni program endelevu kwa ligi zijazo au ligi hii ikiisha katika msimu huu inakuwa basi?
Kama alivyosema watu wa M-bet ni kwamba ushirikiano huo hautaishia hapo, bado kuna ligi zingine zinaendelea kama alivyosema Europa inakuja. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana tu, sio kwa ligi hii tu, kwa ligi zingine zote ambazo tunaonyesha StarTimes. Kwa hiyo hii ni kama ndoa.
Hii ndoa ishafungwa hii. Maswali mengine? Aya, basi naomba tuwakabidhi wale washindi. Zaka. Zaka yuko wapi?
Na utaanza kwa kujitambulisha majina na nafasi.
Mimi naitwa Allen Mushi, ni meneja masoko kutoka M-bet Tanzania, kampuni ambayo ni namba 1 kwenye michezo ya kubashiri ya online. Kikumbuka kabisa kwamba M-bet kama M-bet yenyewe ipo online peke yake. Hatuna maduka, wengine wana maduka of course, lakini sisi tuna maduka, tuna watu wanakuwa wanatumia simu zao za mkononi pamoja na website kama nafasi ama sehemu ambazo mtu unaweza kufanya ubashiri. Kampeni hii halisi kati ya StarTimes pamoja na M-bet kikubwa ni ya kipekee kwa sababu ya vitu viwili ama vitatu. Cha kwanza, imekuja muda mwafaka ambapo michezo imerudi na ile kiu ya watu wa kutamani kuona michezo imerudi Tanzania ndio hii hapa sasa. Na kwa sababu kuna hii kiu, tukaona kwa nini tusiungane na ndugu zetu wa StarTimes ili kuweza kuongezea chochote kitu, kwa sababu watu wamekaa miezi kama mitatu, takriban miezi mitatu bila mpira. Tukaona bana, sasa hivi mpira imerudi, tuongezee na kijizawadi kidogo cha kuwafanya wafurahi, kwa sababu kwenye kubet sio kila mara unashinda, kuna saa nyingine ambayo pesa yako inapotea, lakini tukiweka kitu kidogo kama vijizawadi hivi inaweza katia motisha ya kuweza kufanya ubashiri. Kwa hiyo hiyo ndio kiupekee nafasi iliyopo. Lakini nafasi nyingine ama sababu nyingine ya kipekee kwa hii kampeni ni kwamba si lazima ushinde kwenye ule mkeka wako. Hapana, sio lazima ushinde. Yaani unaweza ukatumia 300 hata hela yako ikaliwa na pia ukaja ukajishindia huku. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho kinaifanya hii kampeni iwe ya kipekee. Hatuchukui washindi tu, hapana. Hata wewe ambao umebet lakini umeliwa, unaweza pia ukajishindia kwa upande huu mwingine. Na nafasi ya tatu ambayo naizungumzia ni kwamba either umecheza, umeshinda ama hujashinda. Kwa hiyo unaweza ukakosa huku ukapata huku. Kwa hiyo unakuwa una nafasi mbili za ushindi, either wa pesa taslim ama wa zawadi.
Mshindi, karibu sana na ujitambulishe.
Mimi Mr. Patrick Alberto Maurus.
Mr. Patrick, umejishindia nini leo?
Leo nimeshinda zawadi ya TV kutoka M-bet wakishirikiana na StarTimes.
Ina ukubwa wa nchi gani?
Nadhani wana ukubwa wa inchi 42.
Pengine ulicheza mechi gani na mechi gani hadi kushinda leo hiyo?
Ushindi wangu mimi sio wa mechi. Ushindi wangu mimi ni mikeka ilikuwa mingi, nimebeti mara nyingi. Nimebeti mara nyingi, sio kwamba nimeshinda labda mechi fulani na mechi fulani. Ni ushindi ambao nimeupata katika kubeti, nimebeti mara nyingi sana.
Mara nyingi ni labda kama mikeka mingapi kama unakumbuka vizuri?
Tiketi zinaweza zikafika hata kwenye 2000. Zinaweza zikafika. Zinaweza zikafika hata tiketi 2000. Nilikuwa na beti ni muda mrefu tu, sikati tamaa, leo napata, haya nakosa, haya. Sio kama nilikuwa na shida zote, nyingi nimekosa, chache nimepata.
Na Mr. Patrick, pengine mtu anaweza kajiuliza kuwa michezo hii ya kubeti mara nyingi ni vijana. Lakini wewe ni mtu wa makamo, nisikuite mzee, wewe ni mtu wa makamo.
Hii kwako haikuwa inaleta changamoto kwa familia nyumbani, watoto wanaona unacheza na nini?
Tena watoto wananipa ushirikiano kabisa, na wanapofika wanaweza kusema, baba leo umebeti vipi bwana? Na kuna watu wazima ambao ni wazee kuliko mimi nao wananihamasisha, naona wanacheza. Maofisini watu wanapaki magari, wanaingia kwenye vibanda na beti, lakini mimi nilikuwa natumia zaidi beti kwenye simu.
Shukrani sana. Zangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Ahmed, vipi? Tuambie kwanza mchakato wa hadi unashinda ulikuwaje?
Yani kwamba ni kuhusu kubeti na mambo, yani kwamba kiuhalisia yani ni uwazi, yani kwamba nimebeti vizuri na matokeo ndo kama haya unaona hapa. Ngoja zawadi zangu nichukue, mambo yaende sawa. Yani kwamba ni jambo la ukweli, yani sio uongo. Yeah.
Na ulibeti game gani na game gani?
Maana kwamba hizi hii hapa ya Man U niliweka sare ya juzi pamoja na mechi zingine zingine, yani kwamba ni nyingi nyingi kidogo, lakini yani kama hivyo sana sana EPL, Italy na ligi zingine. Yeah.
Okay. Na sasa zawadi inaenda kutumika vipi?
Sasa nakutumia kama kawaida unavyotumia watu wengine wanavyotumia nyumbani.
Sasa kwamba inaenda kupigwa.
Haiwezekani.
Okay, labda unawaambiaje sasa wengine ambao wanajua labda masuala haya labda kunakuwa kuna ujanja ujanja?
Yani kama swala kama hivyo, yani kwamba mpaka hapa nimekuja mimi mwenyewe naona kabisa ni swala wazi kwamba watu wabeti, kwamba M-bet inalipa na StarTimes ipo juu, yani kwamba ipo wazi, hakuna uongo. Naona wote waliokuwa hapa mambo sawa, hakuna mtu alidhulumiwa nini, safi, hamna tatizo.